Lakini tukaelekeza Wizara ya Kilimo kwamba waje wamsimamie yule ambaye atakayekodishwa kwa kushirikiana na sheha. Kwa hiyo tutambue kwamba yule ambaye atakodishwa mikarafuu hii ahakikishe anazichuma ama anachuma karafuu zikiwa kwenye mkarafuu kwa nidhamu iliyo kubwa. Kuutunza mkarafuu ni juhudi yetu sote. Na mimi niwaambie tu kwa upande wa wananchi sote ambao tunamiliki haya mashamba ya serikali, mashamba haya tunatakiwa tuyaendeleze. Kuyaendeleza mashamba haya ni kupanda tena mikarafuu. Na bahati nzuri Wizara ya Kilimo wanatoa mikarafuu bure, lakini pia ZSTC wanatoa mikarafuu bure. Leo tumekuja kwenye shamba hili ambalo lina mgogoro, tumeona eneo kubwa halina mikarafuu. Sisi tunagombea hii mikarafuu michache katika shamba hili. Kwa hiyo niombe yule ambaye atakuja kushinda kesi tuiendelezeni. Kama tunavyoona kuna mikarafuu midogo midogo hii, basi tuendeleze, lakini pia tujitahidi tusikate mikarafuu, tusigeuze mkaa tukaitengeneza kuni pia, jambo ambalo ni kinyume na taratibu na sheria ya nchi yetu. Tunauona kuna mkarafuu hauzai tena, ushakauka. Taratibu zipo. Wizara ya Kilimo itakuja kujiridhisha, lakini watu wa misitu watatoa vibali. Binafsi sitokuwa tayari kumuona mtu anaihujumu mikarafuu hii, tukitambua kwamba ndio zao la taifa letu. Kwa hiyo niwaombe maafisa, utaratibu uendelee. Mkodishwaji akitambua kwamba yuko katika uangalizi wakati wa kuzichuma hizi karafuu. Hakikishe kwamba hii mali ama hizi pesa hazitopotea. Yule ambaye atashinda kesi ndo ambaye atakuja kukabidhiwa pesa.